Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Wanajeshi wa Urusi wameukamata mji mmoja muhimu wa bandari wa Ukraine na kuzingira mwingine kama sehemu ya juhudi za kuitenganisha nchi hiyo na pwani yake. Jeshi la Urusi limesema limechukua udhibiti wa Kherson na maafisa wa Ukraine katika eneo hilo wamethibitisha kuwa wanajeshi wamechukua udhibiti wa makao makuu ya serikali ya mitaa katika mji huo wa bandari ya Bahari Nyeusi wenye wakazi 280,000. Kherson sasa ndio mji wa kwanza mkubwa kuanguka tangu kuanza uvamizi wa Urusi wiki moja iliyopita. Kwingineko, Warusi wameendelea na mashambulizi yao katika maeneo kadhaa, ijapokuwa msafara wa vifaru na magari mengine unaripotiwa kukwama kwa siku kadhaa nje ya mji mkuu Kiev. Mapigano makali yameendelea leo viungani mwa mji mwingine muhimu wa bandari katika bahari ya Azov, Mariupol, na kutumbukiza gizani. Umeme na mawasiliano ya simu vimekatwa na makazi pamoja na maduka yanakabiliwa na uhaba wa chakula na maji. Brussels. Ujerumani, Ufaransa na Ireland zimehimiza kuidhinishwa haraka kwa hatua za dharura zinazotoa ulinzi wa haraka kwa wakimbizi wanaokimbia vita nchini Ukraine. Mawaziri wa mambo ya ndani wa Umoja wa Ulaya wanakutana leo kujadili suala hilo. Waziri wa Ujerumani Nancy Faeser amesema anatumai kutakuwa na makubaliano ya kimsingi hii leo. Mawaziri hao wanajadili pendekezo la halmashauri kuu ya Ulaya la kuwapa wakimbizi wanaokimbia vita nchini Ukraine hadhi maalum katika Umoja wa Ulaya. Lengo ni kuweka utaratibu wa haraka kwa watu wanaoondoka Ukraine kuomba hadhi ya ulinzi katika taifa lolote mwanachama wa Umoja wa Ulaya. Kibali hicho kitatumika kwa mwaka mmoja, lakini kinaweza kurefushwa kwa miaka mingine miwili kukisubiriwa uamuzi wa mataifa wanachama. Mkuu wa shirika la wakimbizi la Umoja wa Mataifa UNHCR Filippo Grandi amesema wa Ukraine milioni 1 wamekimbia nchi tangu uvamizi wa Urusi. Ni taarifa ya habari za ulimwengu kutoka DW Bonn. The Hague. Timu ya mwanzo imeondoka leo katika makao makuu ya mahakama ya kimataifa ya jinai ICC mjini The Hague kwenda Ukraine kwa ajili ya kuanza uchunguzi juu ya uwezekano wa uhalifu wa kivita. Kuondoka kwao kumekuja saa chache tu baada ya mwendesha mashtaka mkuu wa mahakama hiyo Karim Khan kusema ataanza kukusanya ushahidi kama sehemu ya uchunguzi rasmi baada ya kuanza uvamizi kamili wa Urusi nchini Ukraine mnamo Februari 24. Khan amesema ofisi yake itachunguza uwezekano wa matukio ya uhalifu wa kivita, uhalifu dhidi ya ubinadamu na mauaji ya halaiki kutoka pande zote za mzozo huo. Ukraine sio mwanachama wa ICC, lakini ilisaini tamko la mwaka 2014 linaloipa mahakama hiyo mamlaka ya kisheria kuhusu uhalifu mkubwa uliofanywa nchini humo kuanzia mwaka 2014 kwenda mbele bila kujali uraia wa watuhumiwa. Urusi haitambui mahakama hiyo.
Mkuu wa haki za binadamu wa Umoja wa Mataifa amekosoa uvamizi wa Urusi dhidi ya Ukraine, akionya juu ya athari kubwa kwa haki za mamilioni ya watu. Leo Alhamisi, rais wa Ufaransa alizungumza kwa simu na rais wa Urusi na yule wa Ukraine. Ukraine inasema inataka usitishwaji haraka mapigano na kuweko na njia za misaada ya kibinadamu. Zaidi na Saleh Mwanamilongo.
Akizungumza mbele ya Baraza la Haki za Binadamu la Umoja wa Mataifa huko Geneva, Michelle Bachelet alionya kwamba uvamizi wa Urusi unaleta athari kubwa kwa haki za binadamu za mamilioni ya watu kote nchini Ukraine.
The attack that began on 24 February
Shambulio lililoanza tarehe 24 Februari linaleta athari kubwa kwa haki za binadamu za mamilioni ya watu kote Ukraine. Viwango vya juu vya kitisho cha nyuklia na silaha za nchi zenye nguvu vinasisitiza uzito wa hatari kwa wanadamu wote.
underlined the gravity of the risk to all of humanity.
Kauli ya Bachelet imekuja baada ya rais wa Urusi Vladimir Putin siku ya Jumapili kuamuru vikosi vya nyuklia vya Urusi kuwekwa katika hali ya tahadhari. Mapema leo Alhamisi, waziri wa mambo ya nje wa Urusi Sergei Lavrov aliwashutumu wanasiasa wa Magharibi kwa kuelekeza fikra zao kuhusu vita vya nyuklia.
Вот те самые разговоры, которые вы пытаетесь
Haya ni mazungumzo ambayo wanajaribu kutumia ili kutushutumu kwa hilo.
нас в этом.
Sio sisi tunaoibua mada ya vita vya nyuklia au suala la vita vya tatu vya dunia katika mijadala hii.
Хотя, подчеркну еще раз, тему ядерной войны, Третьей мировой войны не мы поднимаем эту держать в таком постоянном напряжении.
Ikulu ya Kremlin imesema kwenye mazungumzo ya simu na mwenzio wa Ufaransa, Putin alimwambia Macron kuwa malengo ya operesheni ya kijeshi ya Urusi nchini Ukraine ya kuondoa uwezo wa kijeshi kwa Ukraine na nchi hiyo kutonyemelea upande wowote yatafikiwa kwa vyovyote vile. Wanajeshi wa Urusi wameukamata mji mmoja muhimu wa bandari ya Ukraine na kuuzingira mwingine kama sehemu ya juhudi za kuitenganisha nchi hiyo na pwani yake. Jeshi la Urusi limesema limechukua udhibiti wa Kherson, mji wa bandari wa Bahari Nyeusi wenye wakazi 280,000. Mapigano makali yameendelea leo viungani mwa mji mwingine muhimu wa bandari wa Mariupol na kuutumbukiza gizani, na makazi na maduka yanakabiliwa na uhaba wa chakula na maji. Huku hayo yakijiri, wajumbe wa Ukraine na Urusi wamekutana kwa mazungumzo kwenye mji wa mpakani wa Belovezha Pushcha baina ya Belarus na Poland. Ujumbe wa Ukraine umeomba usitishwaji haraka mapigano na kuwepo kwa njia za misaada ya kibinadamu.
Naam, tukigeukia ndani kabisa nchini Ukraine, mwenzangu Sudi Mnette amezungumza na Shija Mwandu, mmoja kati ya wanafunzi wa Kitanzania ambao wanasoma katika chuo kikuu cha mji wenye machafuko wa Sumi, na kwa sasa wako njiani wanakimbilia kwenye mji mwingine wa Poltava ulio katikati mwa Ukraine kutafuta usalama. Sudi kwanza kabisa alimhoji kwa nini ameondoka Sumi.
Kwa wakati huu niliona kwa sababu ndio njia yoyote ile ambayo ndio njia ambayo ningeweza kuitumia mimi ili kufikia kupata usafiri wa kwenda sehemu nyingine ambayo kutoka nje ya Ukraine.
Sumi, umewezaje kuondoka? Kwa sababu tumesikia matukio kadha ya mauaji kwa wanajeshi na hali imeendelea kuwa ngumu.
Imetoka kwa kweli, naweza kusema ni kwa uwezo wa Mungu tu, yaani kwamba ndio hivyo, lakini tumekutana na checkpoint tofauti tofauti za wanajeshi wa Ukraine hivyo.
Hali kwa sasa pale ikoje? Vyakula vinapatikana, maji yapo, umeme?
Vyakula vipo, lakini kadri siku zinavyozidi kwenda vinapungua.
Hapo ulipofika ni umbali gani kutoka mji ambao umekuwa ukiishi wewe Sumi?
Kilomita 178.
Kuna idadi kubwa pale ya wanafunzi wa Kiafrika na hasa Tanzania. Wengineo wako wapi?
Wapo, nimewaacha, wapo pale.
Wanaishi katika mazingira gani?
Hawajui mustakabali wa kwamba kadri siku zinavyozidi kwenda, je, nini kitatokea?
Mji huu wa Sumi ndiko ambako uko karibu kabisa na sehemu kubwa ya mpaka wa Urusi.
Ndio
Kuna mambo ambayo mnasikia sikia matukio ambayo yanatokea tokea kwa wakati huu.
tangia mambo haya yameanza, umekuwa ni mji ambao kweli matukio sometimes unasikia makombora, sauti za makombora ya hapa na pale, lakini sio mara kwa mara, kwa sababu ilichukua kuna kipindi siku 4 nzima mji ulikuwa tulivu tu. Hata mimi nilipokuwa naondoka, raia walikuwa wanaendelea na maisha yao ya kila siku, japokuwa ni hivyo kwamba sehemu ambazo tulikuwa tumezoea tunaenda unafanya labda ATM labda ndani ya dakika moja, lakini sasa hivi kuna foleni, supermarket sasa hivi zina foleni, vitu kama hivyo, kwa sababu watu wanahofia sasa ule uhaba kwamba huenda kukawa na uhaba wa chakula au huenda kukawa kuna mahitaji baadaye yasiwepo kabisa.
Wewe na wenzako wangapi mmefanikiwa kutoroka mji huo?
Sisi jumla tuko naye,
Hapo mlipo mpo nane.
ndio.
Na mnakwenda wapi sasa?
Yaani plani yetu sisi ni kwamba kufika Lviv. Sasa tukaona kwamba hatuwezi tukafika Lviv kwa kutoka Sumi kwenda Kharkiv au Kiev, kwa sababu hiyo ndio miji ambayo machafuko yako zaidi. Kwa tukaona njia rahisi ni kwamba kupata treni kutoka Poltava. Kutoka Poltava pale tutapata nini? Tutapata usafiri mwingine, labda tutachukua treni katika sehemu, tutachukua basi au kama taxi tena, basi tutafika Lviv. Tukishafika Lviv sasa pale ndio tutaingia Hungary.
Aha, sawa. Na kuna watu ambao mnawasiliana nao nje ya Ukraine?
Yeah, kuna watu ambao tunawasiliana nao ambao walishatangulia kule.
Basi niwatakie kila la heri na pengine Mwenyezi Mungu anusuru katika safari yenu.
Amen.
Naam, ni mwanafunzi raia wa Tanzania Shija Mwandu anayesomea nchini Ukraine kama alivyozungumza na mwenzangu Sudi Mnette.
Дуло. Это башня. Оторвало просто.
Оторвало башню. Вон он, пулемет. Башня.
Вот тебе центр Харькова. Разъебали дом. Наше горкафе разъебали, в котором мы завтракаем. Две тяжело раненые. Пидоры, блядь. Русский мир им захотелось.